Yes, asante sana bana studio kwa kunikaribisha na mimi niweze kupita na wino mzito kwa siku hii ya leo nzuri. Bana Jumatano leo tarehe 26 mwezi ni wa pili mwaka ni 2025. Tunazidi kumaliza maliza mwezi huu, tumebakiza siku kadhaa tu hapo tumalize kabisa Ijumaa hapo mambo ya mengine. Niko katika kijiwe cha Tegeta kwa Kapero hapa kwenye gahawa. Niko na wadau wa kutosha kabisa kuhakikisha kwamba tunayazungumza yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Kwanza kabisa kurasa za mbele hizi za magazeti, alafu tutapita kwenye michezo baadaye baadaye hapo. Nikumbushe tu mtazamaji na yule msikilizaji, hasa yule msikilizaji ambaye anatufuatilia sasa hivi kupitia Super Breakfast ya EastAfricaRadio kwamba anaweza kutushuhudia live kabisa kupitia YouTube channel yetu sasa hivi muda huu. Ukiingia pale YouTube andika tu EastAfricaRadio unatuona vizuri kabisa, unashuhudia mambo. Tuko live kabisa. Lakini vile vile kwa yule ambaye anatusikiliza basi Super Breakfast EastAfricaRadio, mambo mazuri ni wino mzito, nami ni John Lawrence Pokela. Bwana, magazeti ni mengi sana hapa ameandikwa nayo mengi sana. Na nianze na gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele, hili hapa hili. Bwana, lenyewe limeandikwa familia ya dai kiongozi walimu wasio na ajira amekamatwa. LHRC ACT waja juu atendewe haki. Upungufu wa walimu kitaifa ni 279,202, walioko mtaani ni 146,000. Endelea zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Bwana, sasa hii issue rafiki yangu Kapero, tuliona umoja wa walimu wasiokuwa na ajira ambao wenyewe weekend walitoka hadharani wakazungumza mambo mengi sana. Moja ya jambo ambalo walizungumza weekend hapo ni issue ya ajira, vigezo vile ambavyo wanaitiwa kule kufanyishwa ile mitihani na nini. Wakasema moja ya kitu ambacho wenyewe nakiona kwamba kwenye mitihani ile wale fresh from school wanaweza wakasonga mbele, lakini wale ambao wenzangu na mimi walimaliza miaka ya mwalimu, walimaliza miaka hiyo, na maanisha kusema ya mwalimu miaka hiyo inakuwa mtihani kufaulu. Miaka yangu ile ya mimi ile unafuta umande ndio unaenda shule. Wanasema inakuwa mtihani. Lakini wakaweka nyingine wanasema bwana, hata shule za private pia kwenye kulipwa mtoto anatoa ada shilingi milioni na ushehe, wao wanapewa 150,000, 200,000, 300,000, wakawa wanalalamika hivyo. Sasa yule kiongozi wa walimu, ilitolewa taarifa huko Geita na jeshi la polisi likathibitisha kweli walimshikilia. Sawa bwana, walimshikilia kwa sababu zikaelezwa na kamanda jeshi la polisi akasema moja ya kitu ambacho ni kuendesha kundi wanasema sogozi. Kundi sogozi ambalo wenyewe wameliendesha pasipokuwa na kibali. Sasa Nipashe ndio limeandika hapa LHRC waja juu, ACT waja juu, lakini idadi imewekwa, walimu walioko mtaani wako hapo na upungufu wa walimu umewekwa hapo. We mwenzangu mwananchi wa kawaida ukiwa unasikia mambo kama haya, huku vipi?
Asante sana. Hili bwana ni janga la taifa. Nafikiri hatujalianza leo kulizungumzia hili. Hili ni janga la taifa. Isipokuwa kitu ambacho kiko hapa ni kwamba hii nchi ukiambia ukweli unaonekana wewe ni muasi. Sasa huyu alisema ukweli. Na ukienda shule tulizonazo sisi hapa, darasa moja lina watoto 300. Darasa moja. Mwalimu ni huyu mmoja. Wewe piga hesabu, mwalimu akusanye daftari 300 na kazisaishe, atawezea wapi? Kwetu upungufu tunao ni mwingi na ni mwingi mno, kwa sababu wazazi wote ukienda kuangalia shuleni mpaka imefika hatua hizi hata tuition za mitaani ni kwa sababu walimu hawatoshelezi. Sasa serikali hapo baada ya kuambiwa ukweli huo wakaona kwamba mtu kawavua nguo, wakaamua huyu mambo amchukue wakamweke ndani, kwa sababu mara hana kibali, mara hana nini, mara hizi ni za kawaida kwa mtu kutokuwa na kibali. Wakiona kwamba kuna tatizo wanaona kwamba hana kibali, hana kitu vitu vingine. Lakini alichokisema ni sahihi. Kama wazazi ukienda shuleni kwanza unaona kweli mwalimu ana kazi, mwanafunzi anashesha mwanafunzi mwenzake, matokeo yake itakuwaje? Ndio maana sasa hivi unakuta maswali wameamua kama hali imekuwa ngumu kwa kutosaisha, wanaweka mistari kuchagua, mtu anachagua anadoo anadoo, twende kazi, anadoo anadoo. Wewe mtoto anaanza form 1 hajui kusoma, lakini ukafaulu kwa sababu maswali amechagua.
Lakini usharekebisha huko.
Kama usharekebisha sawa, lakini bado walimu hawatoshelezi. Mwalimu yeye, uniambie ni mwalimu gani ambaye watoto 300 kwa somo moja? Sasa lakini walimu wangekuwa ni wako wengi, wangekuwa ambao wanagawanyisha watoto.
Haya bwana, maoni ya mdau bwana. Lakini kwenye issue ya kuchagua na nini, wadau wengi sana walikuwa wanapiga story, nitalizungumza baadaye. Sasa wakati serikali ikiwaita viongozi wa umoja wa walimu wasio na ajira Tanzania NETO kujadili namna ya kufanyia kazi mapendekezo yao ambao waliyatoa hivi karibuni, mwenyekiti wa umoja huo Joseph Kaeza, yeye anadaiwa kukamatwa jeshi la polisi akiwa mkoani Geita. Nikupe update, aliachiliwa kwa dhamana. Aliachiliwa kwa dhamana bana, hiyo ikufikie kwa sababu taarifa zangu za ndani kabisa na chanzo changu ninachokiamini ambacho nilikuwa na chati nacho kilinipa taarifa hizo kuanzia kwenye kukamatwa, baadaye akaja alivyoachiwa akawa ananipa taarifa, bwana ameachiwa. Mimi sio mwalimu, mimi ni mwanahabari, bwana ameachiwa kwa dhamana nini, vitu kama hivyo. Lakini pia baadaye tukaona jeshi la polisi litoa taarifa, kwa ni kitu ambacho kipo sawa, eh? Sasa Nipashe wenyewe mpaka wanaingia mtamboni jana, sawa bwana, eh? Ndio walikuwa hawajathibitisha wanasema hapa, na wameandika mpaka tunaingia mtamboni jana jioni, jeshi la polisi mkoani Geita lilikuwa halijathibitisha, lakini baadaye jeshi la polisi lilithibitisha hiyo na kupatia msikilizaji na mtazamaji wetu. Sasa Mkinga alidai kiongozi huyo alikamatwa juzi mchana na askari polisi wakiwa na silaha, wakati ambao umoja huo umekubali mwaliko wa kukutana na waziri wa nchi ofisi ya Rais Management na utumishi wa umma na utawala bora George Simbachawene kwa ajili ya majadiliano. Kwani hawa mabwana walitaka nini hasa? Walitaka nini hawa mabwana mpaka haya yote yanatokea? Imeandikwa hapa kupitia gazeti hili Neto. Neto kupitia tamko lake lilibainisha masuala mbalimbali. Sawa bwana, hapa na nukuu sasa. Neto kupitia tamko lake lilibainisha hila zinazotumiwa kuficha uhaba wa walimu zikiwamo mfumo wa walimu wa kujitolea, changamoto za utaratibu mpya wa ajira za ualimu kupitia usahili na idadi ndogo ya nafasi za ajira zinazotolewa na serikali. Umeona mambo hayo, eh? Kwa hayo ni miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wamevizungumza hawa bwana walimu. Sawa, eh? Lakini mwisho wa siku wakati ACT wenyewe wakitoa taarifa, kituo cha sheria na haki za binadamu nacho hakiko mbali, ambacho chenyewe kimeingilia kati swala hilo. Katika taarifa yake jana kwa vyombo vya habari, kituo hicho kilisema kimepokea taarifa ya kushikiliwa kwa mwenyekiti huyo wa polisi na jeshi la polisi mkoa wa Geita. Kwa wanaharakati wenyewe wakaingia kati hapo na vitu kama hivyo na nini na nini. Bwana Babu wa Shamba, hebu tunafanyaje yani kwenye issue ya walimu hapa? Tutoke huko kwenye kukamatana, sio nini, sio hao wasiokuwa na, si tutoke huko. Kwenye issue ya walimu, ajira na nini, usahili wenyewe wanalalamikia. Sisi sio serikali kwamba tunaweza kujibu. Yani kwa mtazamo tu kwamba bwana hii walimu wako wengi sasa hivi. Sijui tunafanyaje tuchomoke huku kwa mtazamo wako wewe. Maana wanaosikia wanaweza kumbe hii inaweza kuwa njia ikatusaidia tukasogea mbali zaidi. Babu wa Shamba, hebu nipe maoni yako hapa.
Assalamu alaikum Tanzania. Babu wa shamba anaongea sasa. Swala hili ni swala nyeti, ni swala zito, ni swala ambalo linahitaji utulivu na sio kukurupuka, kwa sababu ukiangalia serikali unakuta kabisa kwamba imejenga vyuo vya walimu na havijafungwa, wanaendelea kusoma na wanatoka humo, lakini wai imekuwa ajira ni ndogo. Lakini ukienda kwenye shule sekta binafsi unakuta ajira zinapatikana tena kwa urahisi. Hii nadhani nisieleweke kwamba nimeongelea uhalisia. Nadhani ikawa inatokana na mitaala ya elimu iliyowekwa, kwa sababu taifa hili ni kubwa, shule za serikali ni nyingi kuliko zile za private, lakini bado zina wanafunzi wengi kuliko zile za private. Unapokwenda kusema elimu tunafanya bure, alafu ukatarajia kwamba itaweza kujikimu kwa kupitia taasisi zingine, wakati hiyo sekta ya elimu ni kubwa kiasi kwamba Hata ukishindanisha na jeshi, huenda ikawa sekta ya walimu ikashinda kwa wingi wake. Sasa unaweza ukakuta kwamba hii ndio sababu inayopelekea serikali kidogo kwenye sehemu ya ajira kwa upande wa walimu ni lazima ijipange, na ni lazima watu watalia mishahara ni midogo, kwa sababu shule moja inahitaji sio chini ya walimu mpaka hadi 60. Shule moja tu kama utapanga walimu sawa sawa, kwa sababu madarasa ni 7. Shule moja nani, darasa moja unaweza ukakuta linahitaji walimu 13. Umeona? Sasa ukienda ukitazama hapo malipo yake, ajira zake, kwa kweli unatakiwa ujipange. Kwa hiyo sawa, tunaweza tukajiuliza maswali mengi, lakini jawabu kulipata itakuwa ni ngumu, kwa sababu ni mambo ambayo yamejificha. Ila kuna swala hapo ulisema tunaliacha, mi kidogo niliombe, lakini nilizungumze ili la hivi vyombo vya sheria na nini hawa
Jeshi la polisi.
yani nazungumzia swala la vyombo vya sheria. Vyombo vya sheria si tunaamini kwamba ni vyombo ambavyo vinatetea haki za binadamu kweli na kulinda maslahi ya wale ambao wasio na uwezo wa kujitetea. Lakini unawao nao wangelikuwa wakati mwingine kabla ya kutoka na kuongea wangekuwa wanajaribu kwanza kuliuliza jeshi la polisi kulikoni wamechukua hatua kama ile, kwa sababu kumkamata mwenyekiti wa walimu sio swala dogo.
Unazungumzia vyombo vya utetezi.
Yes, sio swala dogo kumkamata mwenyekiti wa walimu. Sasa wale mpaka hadi wanafikia hatua ya kumkamata, mimi nadhani kwamba kuna vitu alikiuka, sawa? Na ndio maana baadaye wamemwambia kwamba tunakuacha lakini kwa dhamana. Hawakumwambia tunakuachia, tunakuacha lakini kwa dhamana. Maana yake hiyo ni detention, asirudie hilo kosa kulifanya, lakini wakati huo akiwa anafanya nini, anaendelea kufuatiliwa. Sasa sisi tunaokaa huku tukisikia mambo kama hayo hapo hayo, na sisi tunakurupuka, tunaunga tu mkono, kwa sababu ni swala ambalo limetokea baina ya taasisi ya umma na taasisi binafsi. Unaona kwamba kuna taasisi ya serikali pale, jeshi la polisi, alafu kuna taasisi hii ya walimu wasio na ajira. Sasa sisi tunakurupuka tu kutetea wale wasio na ajira wale, kwa sababu tunajikuta ndio sehemu yetu. Lakini pia wakati mwingine kwenye swala la msingi kama hili, tuwe tunaondoa hizi changamoto za kisiasa, tuwe tunasimama kwenye kweli.
Bwana mdau, wewe unasemaje? Kidogo sana tuende kwenye story nyingine.
Ili swala la walimu kutotosheleza kwa nchi hii ni swala la kawaida. Mimi kipindi nipo form 2, somo la mathematics nilikaa miezi 6 bila kulisoma, hamna mwalimu hilo somo.
Bila kulisoma. Acha bana.
Tulikuwa tunafundishwa na mwanafunzi. Kwa hiyo hivi vitu
Bwana, mwanafunzi ndo anaingia darasani.
ndio, kwa sababu katika shule kuna mwanafunzi mwenye uwezo kidogo, ndo kidogo alikuwa anatutichi. Kwa hiyo hivyo vitu kwa nchi yetu hii vipo sana, sijui unanielewa. Na jambo lingine, serikali ingejitahidi katika kila somo, katika kila shule iwe hata at least na mwalimu mmoja.
Wa nini?
Yaani mfano hapo hiyo shule ya Kunduchi, mfano darasa la kwanza lina madarasa 4, si ndio? Katika yale madarasa 4, hilo darasa la kwanza at least mwalimu mfano wa hesabu awepo. Darasa la pili hivyo hivyo,
Kuwe na mwalimu wa hesabu peke yake ajitegemea hivyo hivyo kote.
hivyo hivyo, yani at least
Sio mwalimu wa hesabu wawili shule nzima.
walimu wa hesabu wawili. Kwanza unaweza ukakuta mwalimu wa hesabu wawili sio shule nzima. Anafundisha Bunju, akishafundisha Bunju anaenda kufundisha Bagamoyo, akitoka Bagamoyo anarudi sasa mjini kumalizia shule ya tatu.
Ya, sawa.
Hiyo ipo, ilinikuta kwenye mwalimu, achana na hamasa, huyo ni wa physics kwetu huko. Yaani mwalimu wa physics kwa wiki alikuwa na kipindi mara 2 peke yake.
Peke yake. Sawa, tumalize.
Sasa kipindi mara 2 inatakiwa afundishe shule kwanza huko zaidi ya 3. Kwa hiyo katika hicho kipindi kwa wiki mara 2 anaweza asitokee kabisa. Kwa sababu ipo busy na mambo. Kwa hiyo hii nchi yetu vitu hivyo vipo, serikali tu ingetusaidia. Na jambo lingine mimi naona, mimi wanapiga kelele kila siku na hawa wabunge wetu.
Sasa wabunge hapa wanaingiaje sasa? Mbona unaenda mbali?
Sikiliza, hizi kero ambazo tunatoa sisi, wao si ndo wawakilishi wetu?
Yaani mbunge kwenye hili la walimu yeye anaingia.
Nyinyi waandishi wakutusemea nani kwenye hili sasa? Tuambie wewe.
Hebu ndugu mwandishi,
Ulikuwa unasema, unasema? Ngoja malizie, unasema.
Wakutuwakilishia hili jambo kwenye hiyo serikali ni nani? Si ndo bunge?
Sasa hili jambo silipo sasa mbunge, wewe mbunge hapa anaingia vipi?
Mbunge si ndo inatakiwa achukue kero za wananchi akazifikishe serikalini? Sasa mimi kwa ninavyoona, kwa maoni yangu mimi, hawa wabunge
Ngoja wewe unachotaka mbunge akusemee. Bwana yeye anachotaka mbunge anamsemea mpaka kwenye elimu. Ulikuwa unasema?
mimi nilikuwa nachangia mada moja hapo, naona mnaongea lakini mmeacha kuchangia, mmeacha mada kuchangia. Kwanza mimi nitaka nijue hapo kuna idadi ya walimu wangapi ambao wako mtaani hawana ajira?
Hapa imeandikwa kwa mujibu wa ilivyoandikwa takwimu zao. Upungufu wa walimu kitaifa ni 279,202. Walioko mtaani ni 146,000. Unataka kusemaje?
Sawa. Umeona kuna nini hapa? Yaani kama kuna upungufu wa walimu takriban 272,902, na wakati mtaani kuna walimu ambao hawana ajira 146,000 na pointi. Kuna shida gani hapo kati ya serikali kwa sababu idadi ya walimu walio na upungufu ni mkubwa kuliko walimu walioko mtaani.
Unataka kusemaje? Yaani kwamba wachukuliwe.
Yaani mimi hapo sijui serikali ina maana gani kwamba ina upungufu wa walimu alafu bado kuna walimu wako mtaani, kwamba shida ni kwenye ajira, kwamba serikali uwezo wa kuwalipa wao walimu haina uwezo, ama walimu hawana vigezo vya kupata ajira. Sasa
Wewe ndio unashangaa kuona kwamba idadi ya walimu wanaohitajika ni kubwa, walimu waliokuwepo mtaani wachache.
hicho kitu ndio kinanishangaza.
Nani atatujibu?
Wenye mamlaka husika wanajulikana, wenye mamlaka husika ambao wanaweza wakajibia hili, lakini ni mshangao kwamba mahitaji yako ni makubwa, lakini kuna watu ambao wamekaa hawana ajira. Sasa ni kitu ambacho ukifikiria sijui kuna ukakasi gani. Sasa siwezi kujua hapo, ina maana mimi sio mhusika rasmi mwenye mamlaka ambayo naweza nikajibu labda hawana vigezo hawa labda.
Bwana, kumekuwa na hilo swali linazungumzwa sana bungeni mara kadhaa jamani, kwa wale ambao wanafuatilia. Na moja ya kitu ambacho kinazungumzwa, kuna mchakato wa kuajiri, kuna ishu ya mishahara, kuna yani mambo mengi sana yanazungumzwa. Bila shaka kwa wale ambao wanafuatilia bunge na nini, majibu ambayo huwa yanatolewa na wizara huwa wanayasikia. Ulikuwa unataka kuanzia, unasemaje? Mimi nakusikia.
Mimi nilikuwa nataka niwakumbushe wenzangu hao kwamba hivi serikali ina mzigo mzito sana kwa wananchi wake, na taasisi yenye matatizo sio moja. Hata jana usiku hapa watu wamelalamika kuhusu swala la umeme, na lenyewe linahitaji kufanyiwa kazi. Unaweza ukute kuna shida ya vipuli ambavyo vinahitaji pesa. Umeelewa? Toka mwanzo nimesema hivi, inawezekana kwamba swala la ajira kwa walimu linaleta shida kwa sababu ya mishahara, malipo kwa hao watu.
Sawa. Ulikuwa unasema?
Bwana hapo tusipepese macho. Najua bwana tukitaka tusilembelembe, tusipake mafuta. Iko hivi. Umesema bunge wanasema sana.
Huwa inazungumzwa, majibu yanatolewa na wizara nini?
Wanazungumza ili mradi. Sikio. Ilikuja era za corona. Wajenga mashule. Wafundisha kina nani?
Si watoto wenu wenyewe Kapero.
Watoto tunapeleka.
Wewe mtoto wako asomi.
Wafundishwe na nani?
Si walimu?
Hebu kwambie, mtoto anaondoka na mzigo mkubwa wa daftari 12. Hajui mwalimu atakuja lini. Kwa sababu kipindi hajui. Ndio maana mtoto unakuta ana mtoto mdogo na kibiongo kwa sababu ya daftari, kwa sababu hajui ratiba ya ikoje. Mwalimu wa sayansi anawezekana na wiki 3. Akileta daftari ya sayansi ya mwalimu anaingia leo. Kwa hiyo mtoto anaenda mzigo mkubwa. Iko hivi. Tusiwe wanafiki katika hili. Rais ametoa hela nyingi kujenga mashule. Mimi tangia shule za kata zinaanza kujengwa, tunataka elimu watoto wetu wasome. Wenyewe wabunge hawa kwanza wajibaiti wenyewe. Hizo milioni 200 na leo wanazopata. Sikiliza kwanza.
Sasa unajua mimi unachoshangaza Kapero ni kitu kimoja. Unamkimbilia mbunge wakati huku ni swala la wizara.
Wizara.
Na jambo liko kwenye mikono ya serikali.
Hebu nikwambie kitu kimoja.
Wabunge sisi tunaamini kitu kimoja, ni watunga sheria na kila kitu. Ajira zote ajira unazoziona zingine zinatoka bungeni, wanajua serikali itawaajiri wabunge wangapi, wanani walimu wangapi, wanajua wafanyakazi wangapi, wanajua. Kitu cha kwanza, viongozi hao wote wale ukiangalia mishahara yao ni mikubwa zaidi. Kama wenyewe na wenyewe walisomeshwa na walimu. Narudia mara ya pili hii. Kama kiongozi wote anajua ushauri na walimu, walimu wasaminiwe, kwa sababu kama wewe unastaafu miaka 5 unapata milioni 200 na ushee. Mwalimu anastaafu anapata milioni 60. Kafundisha miaka 40. Umeona kwamba ni unyanyasaji? Walimu tuwasaidie kwa hilo. Na serikali ijitahidi iajiri, iache uoga, ipunguze mishahara sehemu nyingine, ikawaajiri walimu, wanafunzi wakasome vizuri, watoto wetu wasome.
Kwa hiyo ipunguze mishahara sehemu nyingine,
ipunguze sehemu nyingine. Wabunge kama wanakula milioni 12, ipunguzwe, sijui nani, ipunguzwe punguzwe. Watoto wetu waweze kwenda kusoma. Ila kwa kuwa wanataka hivi, wajinga wawe wengi wenyewe wa kwao, kwa sababu ukiangalia hao au nao kwambia au tunaosema sisi au viongozi, yani watoto wao wengi wako fedha, wako wapi? Kwa sababu hawa kina sisi tunataka watoto wetu watoke pale Kayumba, tunasema Kayumba shule za hizi ziendelee, tunataka watoto watoke kule, lakini wasiwabane.
Sawa, sasa kila mtu ana machaguo. Wanasema hata wewe unaweza kumpeleka mtoto shule unaoitaka bwana Kapero. Hasa inategemea na wewe. Sawa bwana, sasa umetaja nani hapo ya mtu, lakini hata mimi mwenyewe mwanangu bwana nimempeleka bwana huko. Kwa hiyo inategemea, ila kiufupi iko hivi. Nikiweka sawa bwana, tunashuhudia madarasa yakijengwa na jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikifanyika. Msimamo wetu sasa, msimamo wangu mimi. Ajira zimetangazwa mara ya mwisho lini? Za walimu? Juzi zimetangazwa juzi. Wiki iliyopita tu hapo ajira zimetangazwa. Kwa hiyo sisi tunaamini katika jitihada hizo ambazo zinafanywa. Maoni ya Kapero, maoni ya wadau na wengineo yamebaki kwa maoni na mitazamo, bila shaka myachukue kwa namna hiyo. Bwana Tundu Lissu atinga ubalozi wa Norway kuomba ushirikiano, shinikizo maboresho mfumo wa uchaguzi. Vipi mzee mwenzangu?
Huo ni ufinyu wa kufikiri.
Kwa nini?
Na udumavu wa akili.
Kwa nini?
Norway ni taifa linajitegemea.
jingine
Tanzania ni taifa ambalo linajitegemea. Wale wana vyama vyao vya siasa, demokrasia yao na maisha yao. Alikadhalika na sisi tuko hivyo. Sasa kama yeye anakwenda kuomba Norway, Norway wataenda kuomba wapi?
Eh?
Norway wataenda kuomba wapi? Yeye kama mwenyekiti wa chama kikuu cha siasa, wajibu wake ni kuishinikiza serikali iliyopo madarakani au chama kikuu cha siasa kilichopo madarakani, wakae chini wajadili nini kifanyike juu ya mustakabali wa taifa, lakini sio kukimbilia kwenye mataifa mengine. Wakikwambia pigana tutakusaidia. Inawezekana. Wanaweza wakakwambia bwana, ili tunaona kwa hilo taifa lako litakuwa gumu, sisi tuko tayari kukupa msaada wa kivita, tupigana. Hata pigana wewe.
Kwa inabidi apambanie ndani hapa hapa.
Akae hapa, akae na wanachama. Wanachama, mimi naamini kwamba wanachama wa upinzani ni wengi. Ukitoa hoja za msingi watakuelewa na watakusikiliza kwa umakini kabisa. Toa hoja za msingi ili watu wakuelewe.
Lissu.
Atoe hoja za msingi watu wamuelewe.
Sio
kwenda ugaibuni. Kwenda ugaibuni ni kutafuta matatizo huko.
Bwana, wewe unasemaje?
Bwana, jambo zuri sana. Unajua hii siasa haijaanza leo. Watu wameshasema humu wamechoka. Na yeye hajaenda Norway, mwenzangu hajaelewa. Ameenda ubalozi. Au anaposema ubalozi, mwenzangu hajajua ubalozi uko wapi wa Norway.
Si ndio, yani yeye amemaanisha kwenda, yani kwenda kuzungumza kwa mtu wa mataifa ya nchi za nje.
Hawa wako ndani kwetu.
Lakini wameenda wapi?
Kama unaelewa vizuri, balozi huyu wa Norway alikuwa IPP kwenu pale.
Yani huyu
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza.
Huyu alikuwa nani, mimi nilikuwa naye pale.
Sawa, alikuja na akaongelea uchaguzi. Ulimhusu nini? Sasa alikuja kuongelea uchaguzi. Maka aliongea vitu vingi nilimuona. Na akaongelea jinsi ya uchaguzi wa Tanzania utafanyika mwezi wa 10. Aliuongelea. Sasa kama mtu huyu aliongelea uchaguzi, ina maana yeye anahusika, kwa sababu sisi uchaguzi wote tunaofanya nchini tunaombaga misaada 100%. Nisikilize, kama unasema nchi haiwezi kuomba kwa hilo, hawa ndio wadau wetu. Mtu hajaenda kwa, ameenda kwenye wadau wetu ambao katika uchaguzi wanatusaidia. Huyu balozi wa Norway alikuja IPP pale, akawa anaongelea uchaguzi. Si ndio?
Ili wako sahihi kwa sababu alikoenda ameenda watu ambao wanaongelea uchaguzi na wenyewe watumaga watu hao kuangalia uchaguzi. Kwa hiyo wanajua jambo linaloendelea pale. Iko hivi, unapomwambia mwenzako ushamwambia ndani ukaona anakosekana, unaenda kwa majirani, jamani jirani kuna 1 2 3 kwa ndugu yako, mnasaidiana. Hili ni jambo la kusaidiana, ni kujenga taifa letu. Umeelewa? Huyu kaenda pale kuambia na hawa, jamani, hili tunakiona 1 2 3, huwa msamia 1 2 3 iko hivi. Kwa hiyo haya mambo ni kwamba tuwe hawa walikoenda ni ubalozi ambao uko nchini na sisi kwetu tuna ubalozi huko Norway. Kwa hiyo tunafanya vitu kwa pamoja, kwa mashirikiano ya pamoja. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni haya, hajakosea, aendelee hivyo hivyo.
Sawa. Bwana Kapero anasema Chadema wako sahihi. Hii Tundu Lissu atinga ubalozi wa Norway kuomba ushirikiano, shinikizo, maboresho mfumo wa uchaguzi. Wewe unasemaje?
Hiyo shule ya kuna
Kabla kwenda huku ulikuwa unasemaje kwenye hili?
Kwenye hili la Lissu. Kiukweli serikali kwanza inatakiwa ijue tu kwa mtu kuwa mpinzani haimaanishi sio Mtanzania. Mtu kuwa mpinzani bado ni Mtanzania, asikilizwe hoja zake, yale mambo ya msingi serikali ichukue. Ujue tusio tunabeza beza haya maneno maneno ya Lissu.
Sasa anachosema babu wa shamba ndio unaenda mataifa mengine kuomba msaada wa hii kushirikisha, ndio anachosema.
Kwani serikali yetu katika uchaguzi si huwa inaomba msaada huko nje na inapewa?
Utaambiwa lete ushahidi.
Ushahidi mfano
utaanza, oh bwana mimi sina, nisameheni.
Nani?
Usitaje jina, wewe tuendelee.
Sikiliza sasa. Bunge linaendeshwa kwa trilioni.
Sawa.
Linaendeshwa kwa mwaka inatumika zaidi ya trilioni 3 ambazo ni misaada kutoka nje.
Utaambiwa bwana lete ushahidi.
Ushahidi upo.
Unaanza, oh bwana.
Wabunge.
Sawa. Lakini la msingi hili, sisi tupo kwenye hili la Tundu Lissu. Mbona kimbilia huko?
Lissu yeye. Lissu yupo sahihi.
Yuko sahihi.
Yupo sahihi. Sisi tunahitaji uchaguzi huru na haki. Ili
uchaguzi.